Njoo basi tukae.
Msikilize anachoongea eti.
Umefuata nini hapa Beach Boy?
Hamna kitu.
Kimekuleta nini hapa?
Ongea, mweleze huyo hapo kilichokuleta hapa.
Kimekuleta nini? Au unaona mazingira unamfanyia udogo afu unaona mimi nachekelea nini, unaona sija kutafuta mwanangu.
Hamna bro.
Eti kaja na rafiki yake, eti ndo kamleta rafiki yake wewe.
Ah, mimi sio rafiki yake.
Ah, wewe.
Oa, nisikilizeni ujue, nisikilizeni ujue, msilete habari kama hizo, au sio?
Yeah. Ah, no, mimi
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini, jeupe. Angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia, limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video
okay.
Nimempigia simu.
yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti. Sasa unasubiri nini? Hem, bonyeza, bonyeza hapo chini. Yes, hapo umenifurahisha.
Oa, jina Beach Boy hapa umefuata nini?
Ah, sikia bro, sikia. Mimi sio rafiki yake. Shaona, mimi natoka katika dawati la jamii kule mjini. Shaona, nimetokea Mposta mida hii. Ndugu yangu kuna kitu ambacho amenishirikisha kuhusu mwanamke wake, unajua? Anasema hivi karibuni wamegombana yeye na mwanamke wake. Baada ya kugombana, mwanamke wake karudi nyumbani. Kwa hiyo mimi mguu wangu hapa ni kuja kuzungumza kama na familia na mama, ili mradi tuone kama mwanamke anaweza kurudi nyumbani, kwa sababu hao wapo kwenye mahusiano mzee. Shaona, ndio kitu pekee ambacho mimi kimenileta.
Oa, sikiliza Beach Boy, oa Ndota, sikiliza nikwambie kitu kimoja, au sio?
Ndio.
Muona udogo ulivyokuwa na mazingira unapoishi naye, mazingira udogo unakaa naye. Tulikufuata, tulikupigia simu. Umechukua udogo alikuwa huyo umeona manundu manundu alobakia. Wewe umempiga kiasi gani mshikaji wangu? Mwanamke unampiga kama hivyo, umeleta barua au labda hata siku moja ulikuja hapa utia mguu wako ndio unatia leo na kuona kwenye picha tu, au sio? Na kuona Insta unaperuzi tu basi, au sio? Ah, mbona umempiga mdogo wangu? Chawi nini?
Nisamehe ndio kaa basi.
Hapa ngoja, hapa kimekuletea nini kwanza nyote mwachibonya hapa kimekuletea nini?
Kaa basi.
Okay, sawa. Kitu pekee ambacho kimetuleta hapa, mshikaji anahitaji kumuomba samahani.
Samani.
Ndio.
Samani Beach Boy. Kwa hiyo nataka wewe ndio umkuja kwamba samani umchukue wewe ondoke nayo samani vipi?
Ndio bro.
Anataka kumuomba samahani ili aishe.
Ule muomba samaha ili aishi.
Wataka samani ngoja samani nikupe msamaha.
Ah, brother. Hizi za
Mimi nikwambia mwanangu wewe. Mimi nikwambia.
wewe hajakuumiza mwana. Wewe usikate mwanangu, ndio ushahidi wenyewe. Wewe inakuwaje? Kwaje mwanangu?
Unyama.
Shwari.
Ile ile
Wewe kuna mshikaji mmoja. Mshikaji mmoja anaitwa Ndota hapa, naona kama atueti. Mnampata? Mshikaji meusho ule. Hamna, tulikuwa na kipengele fulani hivi pale kwao, si unajua na sisteri yule. Si unajua? Sasa yule sisteri wake yule mshikaji anakuwa ana mazingira yake pale, si unajua? Sasa dakika za mwisho wamegombana. Kwa hiyo mimi nimekuja huku imadi tuweze kulizungumza kuliweka sawa. Kuliweka sawa. Sasa dakika za mwisho bwana. Sana tutoa mwanangu na manini sijui machepe sijui manini mwanangu. Ah, dharau kweli mwanangu. Ah. Oh, sasa sikia mwanangu, au unafanyaje?
Wasikia hapa hivi. Tena hapa. Sababu kwanza vitu vyetu tumeacha kule juu.
Begi langu lipo bwana.
Ila mimi nikwambia Monsuly, kakake ile chochote. Sasa ulitaka mimi niende peke yangu vile kweli? Ulitaka mimi niende peke yangu vile?
Sasa sikia hapa point nini? Hapa hivi kwenda polisi wewe tutafute mjini.
Kwa mimi kule sirudi tena mwanangu.
Hamna sasa.
Mjumbe mjumbe.
Sasa usirudi vipi wakati wewe?
Sasa tunaona wakati kuna begi langu pale, mbona unaleta hapo mwanangu, kumbe muoga, ndio maana mchumba wako alikuwa anakupinga
Boy.
Sio ndio maana wewe mwenyewe umeona, mwenyewe umeona ndoa.
mwanangu. Ah, sasa mimi kule kuna begi langu, kwanza sikia.
Wewe kwanza sikia, wewe ndio tofauti.
Hapo wewe mwanangu, mimi mwenyewe nimetoka mbali, hapo naye anachukulia baridi huyu wewe.
Kaja unakimbia kwanza uona kaja pale unakimbia umeona.
Sasa kwa hiyo mimi ningefanyaje pale?
Hajashtuka chochote pale. Mtu kaja anapiga magoti anakimbia unaona
Hapo wewe mwanangu wewe. Hata
Wewe
mwoga mwoga.
yani hata unataka mimi yani urudi pale begi langu nani anachukua ile begi lina power bank lina wewe achani mimi.
unajuaje sasa kama hajamwambia kakake? Unaweza ukaenda akakuheshimu, mimi siwezi kwenda pale. Mimi nitaendaje sasa Monsuly rafiki yangu?
Sasa mimi nende
Mwenyewe mimi ndo fala.
Sikia, sisi tunakupeleka polisi wewe. Sababu wewe utakuwa umepanga dili.
Mwanangu, mimi haki ya Mungu si huku mimi huku sipajui. Inawezekana umeleta pigo za kimeusho.
Sikia, wewe utakuwa umepanga dili, wewe utakuwa umepanga dili.
Wasikilizeni niwaambie wana. Sio kesi, twendeni kwa mjumbe, tunaweza tukapata suluhisho, twendeni kwa mjumbe.
Acha mimi.
Lakini mimi nilikwambia Monsuly toka
Sasa wewe ndo mwenyeji huko.
Wewe ndo mwenyeji,
mwanzo.
Wewe ndo mwenyeji, tupeleke.
na mjumbe mimi napajua, wewe ndo tupeleke kwa mwenyeji.
Yaani ule pale ungeenda mwenyewe mimi singekuwepo pale, singefanya chochote, lakini mimi namjua yule kaka yake.
Sasa mimi naendaje pale najitambulisha kama nani mzee wakati wewe ndio muhusika mwanangu? Yaani mimi eti jamani nikapatanishe mahusiano yake, alafu yeye muhusika hataki kuwepo. Inaingia akilini.
Tofauti.
Sio kesi, twendeni kwa mjumbe, mjumbe anakaa hapo kati tu, tuongozeni.
Wewe ongoza basi. Wewe ndio mwenyewe anaonekana kibaka, alafu unapiga thamani mle ukachukua hapo kwa mambo mengine.
Yaani
Alafu wewe mwanangu wewe naye kumbe mwanangu una pigo za kimeusho yani wewe mwanangu.
wewe unapiga za kimieyusho ndugu yangu, wewe
Yaani mimi umeona pale mimi yasingeanza kukimbia yeye. Mimi mwenyewe nisingekimbia.
Wewe unakimbiaje?
Mimi pale nilikuwa
wewe sasa
Watu kimbia.
sitaki kukimbia baba.
Ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini jeupe, angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti.
nimempigia simu
Sasa unasubiri nini? Hem, bonyeza hapo chini. Yes, hapo umenifurahisha.
mtu kabisa silaha leo utabakije? Na wewe mwenyewe unamjua yule. Mimi ndo nakwambia mimi namjua vile vile yule pale.
Kwani mshikaji anavuta bange ni?
Sima mtaani anamjua yule. Umeona jamaa ulivyouliza?
Sasa wewe naye muoga. Hapo wewe angalia huyu dakika za mwisho umeona mshikaji alipokuwa meusho.
Sasa kaja pale mnyumbani.
Yaani wewe mwanangu ni kwamba yule demu anajua kabisa kama unamuogopa kakake. Sasa maisha gani? Hutaki kumuonesha mwanamke udhaifu wako bro.
Ah, mwanangu sio kwa Ndota.
Ah! Sasa wewe mbona dadake mama umemtongoza unapiga unaweka na unampiga?
Mimi nakwambia Monsuly, ningejua kwamba yule mdogo wake Ndota, hata kumtongoza nisingemtongoza. Sema tu ndio hivyo yani ndugu yangu.
Wewe unazingua. Alafu unasambeti urudi. Sasa urudi vipi mwanangu wewe?
Yaani mimi sema tuondoke kwa mjumbe.
Yaani mambo yenu mwanangu.
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini jeupe, angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti.
Nimempigia simu
Sasa unasubiri nini? Hem, bonyeza hapo chini. Yes, hapo umenifurahisha.
kama ni dada yake. Mimi ningejua kwamba yule mdogo wake Ndota nisinge hata kumtongoza. Mimi nakwambia.
Sasa pale simu yangu mwanangu ilinde.
Jamaa, ndio unipigia kwa.
Na huyo kaka anaweza kabeba hata simu, mimi namjua. Sijui kama kibegi tunakukuta salama.
Ah, wewe mwanangu wewe kazi yako ngumu kinyama. Yaani mimi nakwambia mimi pale mimi nisingekimbia. Tangulia wewe. Ah, babu wewe ndio unajua njia sasa unanitangulizaje mimi?
Tangulia. Mimi sinakuelekeza tu kushoto kulia, tunaenda ndugu yangu.
Ah, hebu acha mambo yake bwana, hebu tangulia mwanangu. Ah.
Wewe ongoza njia babu. Alafu tutakupiga.
Kwa mtu mwenyewe muoga muoga mwanangu, mwanamke unaweza kumnaniliwe.
Tutakupiga.
Hakuna kulia. Hakuna kulia. Twende ndugu yangu, unaogopa nini? Tunaenda kwa mjumbe.
Afu mwanangu.
Tunaenda kwa mjumbe, unaogopa nini?
Yaani kwa mjumbe unaogopa. Sasa kumbe ni kwa mjumbe hapo unaogopa.
Mimi siogopi, mimi nakuelekeza, mimi siogopi, nakuelekeza njia ile hapo.
Eh. Eh bwana.
Mimi naogopa nini? Tunaenda kwa mjumbe. Twende.
Watu fiki.
Twende mbele hapo.
Vipi ndugu yangu? Kama sawa. Mjumbe mwenyewe yule pale.
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini jeupe, angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video
Okay.
Nimempigia simu.
yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti. Sasa unasubiri nini? Hem, bonyeza, bonyeza hapo chini. Yes, hapo umenifurahisha.
Mjumbe. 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 Samahani tunakuomba mara moja.
Come on.
Vipi?
Salama.
Kwema.
Shikamoo mjumbe.
Ah, leta hapa. Vipi?
Ndio usika si ndio?
Wale.
Ya nini?
Kwani kimetokea nini?
Sasa bwana, huyu bwana huyu. Hata nashindwa kuelewa sina wapi.
Nielezee, nielezee usiogope.
Huyu bwana huyu. Sio amesikia na mwanamke huku, anamuelewa, anampenda, sio ndio mwanamke wake.
Ah.
Hata dakika za mwisho juzi juzi wamegombana, wamepigana, mwanamke karudi nyumbani.
Ndio.
Tumekuja hapa tuliongee tulimalize. Sio mwanamke ana kakake muuni muuni mwanangu, yani katutoa huko na mafyeke sio manini makopo mwanangu ametutishia maisha hapa wenyewe, yani hata tuelewi tunafanyaje. Alafu mimi kule kuna vitu vyangu.
Ndio.
Kusingekuwa na vitu vyangu mimi ningeondoka. Sio nafanyaje yani hapa sasa.
Hivi sasa mna uhakika huyu bwana yupo saizi?
Yaani sasa hivi mbona ongei chochote?
Sasa mimi niongee nini ndugu yangu, tunamuelekeza au si ndio mwenye kibegi kule, mimi na nini tena?
Ah, huyu bwana huyu. Kwa hiyo mwanangu uko tayari kuondoka, mimi naacha kwenye matatizo kama haya, si ndio?
Sasa
Si umekutana na mjumbe, si muelekeze, lakini ndugu yangu.
hebu subiri. Subiri basi.
Sasa mimi nimetoka mbali, mimi nimetoka Kimara, nimekuja huku kwa ajili ya mshikaji. Alafu mshikaji anaanza kuniletea mambo ya kimeusho, mbona anatuza kimeusho huyu mwanangu huyu?
Nyinyi mnamzungumzia nani?
Si Ndota?
Huyo huyo mshikaji ana matatu tatu mwili mzima, yani mwanangu kama sijui nani mwanangu ana matatu kama nyoka.
Sawa, basi naomba mimi mnisikilize. Hebu tuende kwa Ndota. Nisikilizeni mimi.
Mwelekeze njia tunajua.
Na mimi tena najua njia.
Tuondoke mtu wangu. Ndugu wangu mwenyewe tuondoke.
Ah, kumbe njia ndio inatokea hapa.
Kwa mjumbe si yako. Tulipita hapa ndio. Sasa hapa alikuwa anatukimbiza.
Ah.
Kuna mjumbe. Kuna mjumbe.
Na
Alwani.
karibuni.
Mchana.
Sogea kutoka naondoka. Nyie vipi?
Hamna brother.
Mmepata nini?
Hamna brother, hamna. Mimi brother kuna story tu hapo.
Poa.
Hamna brother.
Naam.